Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Hiyo nataka niongee kabisa na mabinti.
Tafadhali waongea nao.
Ukitaka kumuuliza Mungu, anza kumuomba Mungu saizi kabla hawajaja, kwa sababu wakija utatekewa na mazingira. Hebu kwa mfano jamaa huyo kaja. Nyumbani hata baskeli hamna. Afu jamaa kaja na KST kapya.
Alafu ana bahasha ya baba.
Afu nasema nikamuulize Mungu. Je, Mungu atakapokuuliza, atakapokuambia mwanangu Tumaini au mwanangu Mariam, huyo sio mume wako, ila mume wako ni yule pale ambaye anapika mama nani mgawa pale au anachoma mahindi pale. Uko tayari kwenda kwa mchoma mahindi?
Ukaacha IST.
Uko tayari kuiacha AST? Uko tayari kuacha hizo mbavu nene mwanangu? Alafu naona kabisa jamaa yule wa pale kachoka. Umenielewa? Swala la kumuomba Mungu ni swala ambalo linahitaji kujikaza nafsi. Unatakiwa uombe kabla mtu hajatokea. Mwambie tu Mungu, naomba usinichanganye. Kama umeruhusu niolewe na labda na huyu mpika chipsi, usinionyeshe hayo maua mengine huku yatanichanganya Unajua Mungu ni baba.
Kabisa.
Mungu anajua kama na sisi tunatekewa.
Yeah. Ni wa binadamu pia.
Huu ni moyo. Umenielewa? Huu ni moyo. Kuna ujasiri wa ajabu kuona unaambiwa unaenda kuolewa na fundi saa au na fundi wa kushona viatu. Na wakati huo huo jamaa amekuja hapo na V8 wake unapumua. Umenisikia? Alafu unajua tu kabisa kwamba hili ni goli kabisa. Nimelipiga. Umeelewa?
Yeah.
Unajua kabisa kwamba hapa familia yetu, umenielewa?
Yeah. Yes.
Naenda kubadilisha upepo. Unajua hata hapo hata maombi yanabadilika ya binti.
Of course. Baba unamshukuru, baba nakushukuru.
Jamaa akija na gari kuna maombi yake.
Baba umenionekania.
Baba asante, umewapiga maadui zangu. Maadui zangu wameaibika baba. Umenielewa? Lakini sasa
Oh God.
akija jamaa hayuko vizuri, kuna maombi yake.
Baba unani
Baba, ghairi hasira yako, ghairi hasira yako baba, ghairi hasira yako, niondolee jaribu hili. Unaona ni jaribu. Lakini ashukuriwe Mungu huwa pia pamoja na hayo yote anatusamehe.
Oh my God. Anaitwa Dada Bahati Bukuku, kipindi kinaitwa Hard Talk. We'll be right back.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome back to Hard Talk with Lilian Mwasha, kipindi kinacholetwa kwako kwa udhamini kubwa kabisa wa Serena Hotel. Niko na Dada Bahati Bukuku siku ya leo. Tunaongea vitu vizito lakini vinanichekesha jinsi anavyoviweka. Kwa hiyo ni hard talk lakini unajikuta unacheka because Dada Bahati umeongea kitu muhimu sana kuhusiana na kusikiliza sauti ya Mungu. Hivi kwa nini huyu mwanamke asifuate sauti ya Mungu? Kama Mungu amesema acha kaoe mchoma mahindi. So long as Mungu amesema, Dada Bahati, so long as Mungu amesema, huyu kijana wa IST namweka pembeni.
Ndio maana nataka nikufundishe kitu kwamba kushinda hilo jaribu kunategemeana na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako.
Nimekuelewa. Level.
Sio vita ndogo, hiyo ni vita kubwa. Acha tusidanganye jamii. Umenielewa? Kuisikia sauti ya Mungu kunategemeana na nguvu iliyoko ndani. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani.
Yes.
Lakini kwa namna ya kawaida ambayo kama hauko na roho wa Mungu
unapotea.
Unapotea tena vizuri mchana kweupe. Lakini ukiwa na neema ya Mungu utapewa macho ya rohoni, utajua huyu muuza mahindi kuna mahali tunaenda. Kuna vitu Mungu ameweka vya akiba. Kuna vitu vya ziada ambavyo Mungu ameweka. Haijalishi saizi hivi labda anachoma mishikaki. Haijalishi saizi maisha yake ni magumu, lakini kuna mahala Mungu anataka kunipeleka. Kuna viwango Mungu amekusudia kunipeleka. Lakini kwenye mfumo wa kawaida, tukiingia kwenye mfumo wa kimwili, unaenda kumsimulia baba, wewe Lili, wewe Lilian, unajua kabisa wazazi wako wamekusomesha huko Maulaya, sijui wapi, alafu unarudi pale nyumbani, samahani baba, nimepata mchumba, anauliza mchumba huyu anafanya kazi gani?
Ni kweli.
Ah, baba huyu jamaa ni baba wa nyumbani. Nimepewa na Mungu ila ni baba wa nyumbani. Nipe kodi.
Kodi ni ngumu. Kodi ni ngumu, baba hawezi kuelewa.
Kwa hiyo Kuna taarifa wanazozitegemea wazazi wako. Unapopeleka mchumba, cha kwanza kuna taarifa wazazi wanaisubiri.
Ni kweli.
Nayo ni taarifa ya kusikia baba, yani hapa nilipo nimepata profesa wa chuo kikuu.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa?
Yeah.
Ndio nasema kweli, baba nimepata dokta, baba nimepata, unajua mume wangu sijui ni nani, sijui ni nani. Wanatamani kusikia, lakini unaenda tu pale unaambia baba samahani, mchumba niliyepata ni mwana maombi na baba jamaa anafunga vizuri, anaomba vizuri, kwa hiyo baba ndio niliyepata. Wazazi watakaokubali taarifa hiyo ni wazazi ambao wanamjua Mungu na wanaelewa nguvu ya Mungu na wanaelewa kama Mungu anaweza kubadilisha mambo.
Ni wale walio na Mungu.
Lakini ukiwakuta wazazi ambao hawajasimama vizuri kiimani, akia nani, utatimliwa na utaambiwa umerogwa.
Na laana juu.
Utaambiwa umerogwa. Kwa hiyo kwenye mahusiano hapo Lili, pana kadarasa karefu sana.
Karefu sana, karefu sana.
Karefu sana, hasa kwenye kipindi cha kuchagua. Ndio maana ndoa ngumu.
Ni ngumu sana, na kuna jambo umeliongea kuhusiana na usijengee fence. Naomba urudie ile sentence.
Ziki usijenge fence.
Ziki na maumivu pia usijengee fence.
Yeah.
Watumishi wa Mungu na makanisa yamekuwa ni sehemu ya kugongea msumari ishu nzima ya ndoa. Mimi ninaongeaga bila aibu kwamba nilishaolewa nika divorce, na wale walioninyoshea vidole na kunirushia mawe ya kwa nini nilidivorce sio watu wa duniani, ni watu wa kanisani. Kwamba inakuwaje mtumishi wa Mungu unaolewa na kuachika, inakuwaje? Wasijue kwa nini nilifanya nilichokifanya. Kanisa limekuwa ni sehemu ya kufurahia sana pale ambapo mtu anataka kuolewa, tutachanga na kila kitu, lakini akiingia kwenye matatizo, kanisa ni kama linakugeuzia mgongo hivi, ni kama they expect you to do some miracles in marriage, usitoke. Kwa hiyo unakuta binti anavumilia, binti anavumilia na anavumilia tena. Tunafanyaje tukiwa kama watumishi wa Mungu?
Ukitaka kuangalia asilimia kubwa waliouliwa kwenye ndoa sio kwamba walikuwa wapagani.
Thank you.
Waliochomwa visu sio kwamba walikuwa wapagani. Wanaokata wakati wa mapanga wanapandia migomba sio wapagani. Umenielewa?
Nakuelewa Dabati.
Ni watu ambao walikuwa na imani na wanamjua Mungu na wanampenda Mungu. Ila kwenye safari kuna watu wanakutana na changamoto, mambo yanabadilika. Kwa hiyo unakuta yule Juma au Imani uliyekuwa naye zamani sio Imani unayemwona leo. Unajua kwenye wakati wa kuchagua kuna vituko sana.
Yeah.
Kuna mwanaume anaweza akakupenda kwa sababu saizi hivi unakubali kukaa kwenye mazingira ya shida.
Na yeye yuko kwenye shida.
Yaani anakukubali kwa sababu unaweza kukaa kwenye bomba la baskeli. Lakini mnaponunua gari, jamaa anakuona quality yako iko chini. Kwa hiyo ukikaa kwenye gari anaona umekaa kwa bahati mbaya.
Jesus. Bora. Jamani, jamani.
Yaani jamaa amekutongoza ni kwa ametaka kuishi na wewe kwa sababu una uwezo wa kuvumilia shida. Hana uwezo wa kufikia wanawake wenye level fulani. Kwa hiyo amekufuata wewe. Kigezo ni kwamba huyu mwanamke anaweza kulima sana, mwanamke huyu anaweza kapika chipsi, mwanamke huyu anaweza kukaa kwenye bomba la baskeli.
Bomba la baiskeli akakaa.
Kwa hiyo unaolewa kwa sababu unaweza kukaa kwenye bomba la baskeli. Mnaishi kwenye mfumo wa bomba, mambo yanabadilika. Mnanunua kagari kenu kazuri, ka V8. Jamaa hata ukiweka kishoka kwenye hiyo gari, jamaa anahisi kama pale umekaa kwa bahati mbaya. Yaani anakuona huna hadhi. Ndio maana ndoa zinakuwa ngumu.
Jesus.
Au wanaume wangekuwa wanataka kuoa wanawake, wangekuwa wanaoa wakati wameshafanikiwa. Nadhani ndoa zingekuwa hazisumbui Sasa tunatokea huku chini.
Kabisa. Wote pamoja tumebebana.
Tunapendana. Umenielewa?
Tunakula wote miogo.
Tunatandika kirago, tunalala chini, mambo safi.
Yes, yes.
Umenielewa? Jamaa tena mwanamke wewe unajua hata kutunza hela, unajua hata kufanya nini.
Una.
Ndio maana wanawake wengi wanaotafuta pesa sio wanaozitumia, ila malaya wanakuja kuzitumia pesa.
Ni kweli. My goodness.
Watafutaji wanaingia kwenye shida. Waliotengeneza majumba mazuri hawayakalii.
Hizo ni laana unajua.
Umenielewa? Wanakuja kukalia wengine ambao wamepaka wanja na lipstick.
Asante.
Ila wale waliokaa kwenye bomba la baskeli hawatakiwi kukaa. Kwa hiyo jamaa anaanza kuona sasa kwamba
Huyu ni wa bomba la baskeli, sio wa V8.
huyu yani kumbe jamaa hakukuoa kama anakupenda, ila alioa kwa sababu yani unaweza ukavumilia kwenye mazingira haya.
Msindikizane kwenye shida.
Kwa hiyo mtu anakuchagua tu, anajua tu kabisa hii ngoma hii, ili greda litanisaidia kulima lima hili. Mkitoka hapo mambo yamekaa mazuri, mmetajirika, jamani, mbona demu mwenyewe kwanza hana quality. Kwa hiyo jamaa anapotaka kutoka hakuoni tena. Changamoto najua inakujaje. Mwanamke aliyetafuta pesa huwa anakuwa na uchungu na pesa, hawezi kuitumia ovyo. Ndio maana uwezo kumkuta mwanamke aliyeitafuta ile pesa, wale wamama wengi ambao wana pesa nyingi, kwenda kununua nywele ya milioni 2, nywele ya milioni 3.
Hawezi. Hawezi.
Lakini yule aliyeongwa hiyo pesa haina maumivu.
Ipo.
Anaichukua hiyo pesa anaenda kununua wigi la milioni 2, milioni 3, atapanda ndege ataenda Dubai. Lakini kumbuka, mke wa mwenye hizo mali, mtafutaji wa hizo mali, umenielewa?
Yuko nyumbani.
Ukimwambia panda ndege anasema hapana, hela zinaisha, acha nipande lori la viazi.
Na wakati
Yeye anaziona hazijajaa. Lakini mdada wa mjini, yani akizitazama anasema mbona hili kapu limejaa?
Jesus.
Anasema mbona limejaa? Unaelewa?
Nakuelewa dadangu.
Kwa hiyo kuna watu wengi hawajui.
Nakuelewa dadangu. Sasa kanisa, swali langu pale pale. Turudi pale kwenye yeah.
Changamoto ni kwamba wachungaji sio kama hawajui migogoro iliyoko kwenye ndoa.
Ila
Sio kama hawajui, ila wanaona kama endapo watawaambia watu toka, basi milolongo ya watu ya kutoka huko itakaa hivi.
nimekuelewa sasa.
Kwa hiyo wao kuna kadisiplini tu wao wanakatumia tu. Mpaka kifo kikutenganishe. Mpaka kifo kikutenganishe. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu niliwahi kukutana nayo majanga. Nilipoolewa nikapata kamtikisiko fulani fulani kama uhusiano. Mchungaji mmoja akanipigia akasema, waimbaji mnacheza sana na ndoa. Kwa taarifa yako mpaka kifo kiwatenganishe. Nikamwambia mchungaji niombee. Nikuombee nini? Mnacheza na ndoa mpaka kifo mchungaji wetu tukapotezana naye miaka 3. Tumepotezana miaka 3. Siku nimelala usiku jamaa ananiimbisha.
Jamaa gani sasa yani?
Huyo mchungaji tena ananiimbisha.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Akaanza kuniambia, umelala. Kivipi? Naongea na nani? Maana namba nilifuta.
Yes.
Naongea na nani? Pia, umefuta namba yangu. Nikamwambia we nani? Akajitambulisha. Unajua, baadaye akanipigia kama siku 2 3. Baadaye akaniambia unajua mimi nimeachana na mke wangu, kwa hiyo nilikuwa nataka nikuoe wewe.
Rikla na Mandos.
Mchungaji uliyesema mpaka kifo kitutenganishe. Nikamwambia pastor, hapana. Tufanye hivi. Mke wako yupo au hayupo? Akaniambia yupo. Na mimi nikamwambia mume wangu yupo. Nikamwambia piga magoti huko jamaa afe, na mimi napiga magoti huko kwangu afe. Kwa wote wakate kamba ili tuoane. Maana mchungaji uliniambia mpaka kifo kitutenganishe. Mimi jamaa wangu yupo, amenenepa kama paka hotelini, hana mpango wa kufa.
Yupo.
Umenielewa? Kwa hiyo na wewe piga maombi huko mke wako afe, na mimi huko nipige maombi wangu afe.
Na mimi huku
Kwa bahati mbaya Mungu asikii maombi haya yanisaidie.
maombi kama hayo. Hayo sikia.
Nikamwambia piga maombi, jamaa huko akate kamba na mimi huko nakazana, jamaa apige kamba. Umenielewa? Kwa bahati mbaya
Wa kwake akakata.
hakuna nani akate, nani ana hivi wewe, nani aliyekuambia kufa ni kuzuri?
Unajua, alafu Mungu huwa hajibugi hayo majibu. Hivi do you know Bahati, unaweza ukaomba maombi mengi yakajibiwa, lakini sio ombi la kuomba adui yako afariki.
Nataka nikwambie kitu. Mungu, Biblia inasema siko radhi na wapumbavu.
Kwanza hajibugi huo ujinga
Kwa hiyo hicho kitu ni upumbavu, ni uchafu, ni laana machoni pa Mungu.
kabisa, ni cha kipumbavu.
Sasa watu kusimplify wanaamua kuua. Wanauaje? Kuna vitu mtu anaweza kukufanyia ni kukuua. Unapopigwa pigwa matukio tayari kisaikolojia anakuua.
Umeuawa. Nimekuelewa Bahati.
Unajua ndoa nyingi tayari watu wamehesabiwa kufa. Anasema mpaka kifo kikutenganishe. Kwa hiyo mwanandoa yoyote anapotoka nje ya ndoa Anatangaza msiba wa mwenzie kama tayari yule aliyekuwepo tayari kashakuwa marehemu. Sasa unaweza kugundua ni marehemu wangapi wapo hai.
Wangapi tumeua? Jesus.
Manake jamaa anapotoka na mwanamke mwingine manake wewe ushakufa.
Hapo sasa.
Na wewe unapotoka na mwanaume mwingine manake jamaa kafa.
Amekufa.
Hebu niambie ni makaburi mangapi yako kwenye nyumba za watu?
Oh, tunaua. Yaani kila siku. Jesus.
Kwa hiyo kanisa linadili na makaburi. Watu wanadili na makanisa. Sasa wachungaji kama wachungaji, lazima, viongozi wa dini lazima kuna maneno ya hekima. Utasikia tuvumilia, muombe, funga, fanya hivi. Hawawezi mchungaji, hakuna mchungaji mwenye akili timamu atakwambia ondoka. Wanakupa nafasi ya kuchagua. Maana hata mchungaji akikwambia ondoka, kesho utamsema.
Yaani ndio binadamu tulivyo ajabu.
Ukishikwa tu vizuri, utabaki tu samani baby.
Mchungaji aliniambia.
Usione hivi, yule mchungaji mbaya yule. Mchungaji yule mbaya hata hakupendi. Aliniambia niondoke. Mimi namlaumu mchungaji, sikuwa na mpango wa kuondoka. Sasa ndio maana wachungaji wanawaambia fia umo umo. Fia umo umo, kwa sababu wanaona wakikukataza bado utawasema. Wakikushauri, Lilian leo unaambiwa huyo Luvanda kakutia makofi, umenisikia, kausha, rudi nyumbani. Umenielewa? Ukirudi huko nasema tu nilienda kwa mchungaji Bahati Bukuku. Baby ndio ambaye alikuwa ananishawishi niondoke.
Alini.
Umenielewa? Kwa mimi tayari na Luvanda ni vita nyingine.
Maadui. Yeah.
Sasa wachungaji hawapendi hiyo vita. Nipe swali lingine, tuachane naye.
Kipindi kinaitwa Hard Talk. Niko na Dada Bahati siku ya leo. I'm so happy. Naomba ninywe maji. We'll be right back.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Kwa hiyo wachungaji sasa wamepata hekima, hawawezi kukwambia ondoka kwa sababu huwa baadaye mnawasema ovyo.
Jesus.
Akikushauri anakwambia mwanangu, kwa ugomvi ulipo huu ambao mnashikana mapanga, mnapeana sumu, mwanangu pumzika kidogo. He, jamaa kaja pale kajichekesha tu kidogo, jamani baby, kama hutojali naweza nikarudi nyumbani. Ukirudi utasikia tu nilikuwa nashawishiwa na mchungaji, ni nabii alikuwa ananishawishi. Sasa kuepusha hizo huo ujinga ujinga, wameamua kukupa nafasi nyingine. Chagua. Maisha tunayoishi ni kuchagua. Unaweza ukachagua kwamba mimi nataka kuishi maisha ya mpera mpera, yani mkimbizano, au nataka kuishi maisha ya kutulia. Zaidi ya yote, kanisa au ndoa inamhitaji Mungu.
Amina.
Inamhitaji Mungu kabisa. Ndoa bila Mungu uiwezi.
Kabisa.
Uiwezi. Ndoa inamhitaji Mungu. Wanandoa wanamhitaji Mungu. Lakini mambo ya kusema eti sijui ndoa ni kupika sana,
Sio ni kitandani.
ndoa utoke hapa labda ukajifunze tuition, tukachukue wadada wa Mtwara waje watufundishe nini.
Ya. Watanga.
Sio hivyo, hivyo vyote tutafanya, lakini bado kuna vitu vingine atahitaji kukuona mtu mwingine wa tofauti na vile ambavyo umejifunza.
Dada Bahati, kuna ukatili sasa hivi umeendelea sana, ukatili wa kijinsia especially katika ndoa. Watu wanachomwa moto, watu wanachomwa misumari, watu wanauawa, na unakuwa unajiuliza katika haya yote yanatokea, mwanamke hakuona mwanzoni, kwa nini hakupiga kelele? Kwa nini hakuelezea? Na wanawake wengi wanapitia sasa hivi, hata tunavyofanya hii show siku ya leo, kuna mwanamke anatutuangalia, anapitia ukatili, na ukatili uko wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kupigwa physically na kuna ukatili wa kisaikolojia.
Sasa
Mwanamke tunamsaidiaje? Mtu tumsaidie mwanamke mmoja siku ya leo, especially katika issue ya ukatili. Wanawake wanaacha maisha. Tunazika wanawake wengi sana sasa hivi.
katika vitu ambavyo vya mwanamke kujiangalia, ajue pa kushika pia. Kujua pa kushika. Mwanamke ajishughulishe. Mwanamke kama huna kazi, ndo stress zitakuua tu. Mwanamke kama huna chochote cha kusimamia, utakufa mapema. Lakini pia kuna vitu vingine, ishi kama uvioni. Wakati mwingine una watoto, watoto wanahitaji wasome. Unapoondoka watoto unawaacha, wanaenda kukaa na mama mwingine. Watoto hali imekuwa mbaya, kuna ushoga, Kuna usagaji, Kuna uvuta, yani mambo ya madawa.
Jesus.
Kwa unakuta watoto wameharibika ni kwa sababu ya ndoa. Na ndoa ikiwa mbaya, mali haziongezeki, mali hazidumu. Biblia inasema pesa ni teule. Kama pesa ni teule, haiwezi kukaa sehemu penye uchafu. Kwa hiyo dhambi inakimbiza pesa kwenye familia. Lakini kwa mwanamke ambaye uko kwenye hali ngumu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Huyu Mungu ninayemsema ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Inawezekana ukawa unanisikia na unafuatilia kipindi hiki kizuri ambacho mtumishi wa Mungu amekitengeneza leo kwa gharama kubwa sana. Ni upendo tu wa kutaka kusaidia maisha yako. Usijiue. Goma kufa.
Asante Yesu.
Hakuna sababu ya kwamba wewe eti unawaza mimi najinyonga kwa sababu ya mume wangu halali ndani. Kwa taarifa yako, kwenye msiba wako anachaguliwa mwanamke mwingine. Yaani upo msibani. Yaani tunakutazama kwenye jeneza huku wadada wanapita. Warembo, mshikaji ametulia pembeni anaangalia. Leo natoka na yupi? Wewe umekufa, kwenu wamepungua, kwao wako vile vile. Na kama wewe mwanaume na wewe mwanamke anataka kukutoa roho, goma kufa.
Kufa ni choice.
Kataa. Kataa hiyo hali. Usiruhusu hizo roho za pressure. Hebu kuna wakati ukiona mambo yamekuelemea, hebu jifanye kama hauko na mtu, hata kama uko ndani.
I said that's a point.
Unaona kabisa mtu anataka kukuua, unaona kabisa mahusiano yanakuua. Hebu kuna wakati, hebu igiza Kama hayupo vile.
kama hayupo hivi. Uko peke yako.
Afu hebu igiza kama ulifiwa vile.
Sawa.
Kwa sababu hakuna sababu ya wewe kufa kupisha mwanamke mwingine aingie kwenye mali yako ulioitafuta. Watoto wako wahangaike, watoto wako waende kule wakaanze kuuza sijui manini. Kuna watu wanauza mabaa lakini nyumbani kwao wameacha magorofa. Kuna watu wanajiuza nyumbani kwao ni kuzuri kuliko unavyodhani, ila maisha yamekuwa mabaya, magumu kwa sababu ya changamoto za wazazi. Sasa nakushauri mwanamke mwenzangu, kama unaweza kukaa kwenye ndoa yako na ukiona inakutoa roho, hebu focus na mambo yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.